Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nikukumbushe tu kwamba huu ni msimu wa pili wa simulizi hii. Tumeshamaliza msimu wa kwanza na msimu huu wa pili uko wote full kabisa kwenye application ya SMX app ambayo hii inapatikana Google Play Store. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya tatu tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni macho kwa macho sasa Jackson pamoja na Lina. Lina alikuwa ameshamtolea maneno Jackson kwamba alikuwa hamuhitaji tena na alikuwa anadai kwamba alikuwa anampenda Lameck ambaye alikuwa pembeni yake. Jackson tuliona alikuwa analia. Aliinuka na kisha kumsogelea Lina na kumshika tumbo lake, na tunajua kabisa kwamba Lina alikuwa na ujauzito wa bwana Jackson. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya nne. Mimi ninaitwa Felix. Jackson sasa mara baada ya kuinuka, kila mtu alikuwa anamshangaa tu. Jackson moja kwa moja alimsogelea Lina na kisha kushika lile tumbo la Lina. Lina, unamsikia huyo mtoto aliyekuwa tumboni kwako? Huyo ni damu yangu mimi, na kama siwezi kabisa kuitupa damu yangu eti kwa sababu umenikataa mimi, bado atabaki kuwa mtoto wangu. Sasa naomba utege vizuri masikio yako na unisikilize vizuri Lina. Nakwambia hivi, mimi Jackson nakula kiapo leo mbele ya mtoto wangu kwamba maisha yangu yote nitakuchukia Lina wewe. Maisha yangu yote nitakuona hauna maana yote kwangu. Maisha yangu yote sitadiriki kabisa kukuona wala wewe kuniona mimi. Sintokuomba unikubali tena tuwe wapenzi tena. Hiki ndio kiapo changu ambacho nimekiweka Lina mbele ya mtoto huyu aliyoko tumboni mwako. Umenielewa vizuri Lina? Kama usije kutegemea kwamba mimi Jackson nitakuja kukusamehe wewe na kurudiana na wewe tena. Njia uliyoichagua wewe na imani itakufikisha na tena kule kule ambako umekuchagua mwenyewe. Usijidanganye kabisa kwa gari la nyumba ambayo umepewa kule kazini ukasahau kabisa kwamba bila mimi wewe usingekuwa navyo. Lakini kwa tamaa zako za kutokuwa na msimamo utakuja siku moja kujuta kwa hiki ambacho umekifanya. Na siku ambayo akili yako itakuja kuzinduka na kujua kwamba ulikuwa ni mkosaji kwangu, utakuwa umeshachelewa tayari, kwa sababu mimi sintokusamehe kabisa na siwezi kumchukia mtoto wangu eti kwa sababu ya kuachana na wewe. Huyo mtoto atabaki kuwa ni mtoto wangu, lakini kwa wewe naona itabaki kuwa story tu. Nitakusahau na nitasahau kila kitu, na haya maumivu ambayo unanipatia Lina yote nitayasahau. Na ukiona nimetoa mguu wangu hapa, jua kwamba hautoiona tena sura yangu machoni mwako. Kama ni nguo zangu nimeshazisamehe, sizihitaji tena kule kwako. Kama usije ukaonyesha sura yako mbele ya uso wangu tena. Na labda kitu kingine nikwambie tu, nikiwa kama baba wa huyo kijacho tumboni mwako, ni kuhakikisha kwamba mwanangu anakuwa salama tumboni na anazaliwa salama. Majukumu yote ya mwanangu nitatoa mimi, lakini kwa masharti, sihitaji unipigie simu kuniambia kwamba unahitaji huduma ya mtoto. Nataka umpatie mtu yoyote niweze kuzungumza naye aweze kuniambia kwamba huduma ya mtoto inahitajika 1 2 3. Unajua kwa nini sihitaji wewe ndio unipigie simu? Ni kwa sababu nakuchukia sana Lina, na sauti yako naichukia mno, na kuchukia kweli kweli wewe mwanamke. Nadhani tumeshamalizana sasa tayari. Kwangu kilichobaki ni mimi tu kumwomba Mungu aweze kunisaurisha wewe, nikufute kabisa kwenye akili yangu, yaani nikusahau kabisa mazima. Lakini pia nakushukuru sana kwa hiki ambacho umenifanyia. Mungu atanilipa tu one day. Naomba nisiwachoche sana, nadhani mlikuwa mnalishana, endeleeni kulishana tu wapenda nao. Kwaherini. Jackson mara baada ya kumaliza kuzungumza vile sasa aliondoka zake, na hiyo ndiyo ilikuwa ni bye bye kwa Lina. Pale hotelini sasa alibaki Lina pamoja na Lameki. Muda ule alikuwa anavuja damu puani, maana sio kwa ngumi kama ile ambayo alikuwa ameporomoshiwa na bwana Jackson. Lameki alikuwa ameshaharibu mahusiano ya watu na bado alikuwa anaanza kuzungumza. Jackson akaona kwamba mtie ngumi moja kwanza pale pale. Lameki, vipi, uko sawa kweli? Usijali Lina, sijaumia sana. Lina alifungua mkoba wake na kisha kutoa tishu na huku alikuwa anamfutafuta Lameki zile damu za puani. Lina, kweli unaona Jackson ameshaharibu modi yetu yote.
Kwa hivyo naomba tuondoke tu nikupeleke kwako, then mimi nirudi nyumbani, sawa? Sawa basi, haina shida. Basi Lameki pamoja na Lina wakatoka pamoja na kuingia ndani ya gari kwa ajili ya kuondoka kule kwa Jackson. Sasa akiwa njiani akiwa anaendesha gari na zile hasira ambazo alikuwa nazo, alimwaga machozi na alikuwa anaumia ndani kwa ndani. Alikuwa anaumia ni kiasi gani ambavyo alikuwa akimpenda sana mwanamke ule wa maisha yake, lakini leo hii eti anaenda kudanganywa na mambo madogo kabisa. Akasahau kabisa yale yote ambayo alishawahi kufanyiwa. Kweli inauma kweli kweli. Mwendo ule hatimaye ulimfikisha Jackson nyumbani kwao. Alishuka ndani ya gari na kisha kuingia ndani. Jacob yule pacha mdogo akiwa amekaa sebuleni anaangalia TV. Alimwona Jackson alikuwa anaingia ndani na huku alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli. Macho yalikuwa ni mekundu na huku alikuwa na hasira kweli kweli. Na kwa kuwa sasa hivi kidogo mapatano yalikuwa yamesharejea, ikabidi sasa muulize. Jackson, vipi, uko sawa kweli brother? Mbona umekuja home namna hiyo? Sio kwa sasa, nahitaji kwenda kulala tu. Lakini si uniambie tu una shida gani, mbona umekuja kama hivyo, kama mtu aliyotoka kulia? Wewe niambie tu kuna jambo gani limetokea Jackson? Sasa Jackson akaona ni bora tu amweleze Jacob ukweli wote ili kusudi na yeye ajue kile ambacho kinachomfanya alie kama vile. Lina amenisaliti Jacob. Yule mwanamke ni mbaya sana, siwezi kabisa kumsamehe yule. Yule mwanamke amenifanya nijute kabisa kumpenda wala kumpenda mwanamke yote wala kwa sasa hivi. Kwa sababu naona kabisa atakuwa ni wale wale. Na akili za Lina za kutoridhika na mimi zitakuwa ni zile zile pia kwa wanawake wengine. Da? Sijakuelewa kabisa bado Jackson, nieleze amekusaliti kwa lipi? Lina kweli ndio kwenda kudate na mwanaume mwingine? Yaani ameona ni bora tu awe na mwanaume mwingine na kuniacha mimi? Mbona kama siamini kabisa Jackson, Lina huyo huyo ambaye mimi namjua amekusaliti, mbona inashangaza sana Jackson. Lazima ushangae Jacob, hata mimi nilishangaa vile vile, sikutaka kabisa kuamini. Lakini kwa jinsi alivyokuwa akiniambia hayo maneno yake, yaani yule mwanamke kweli Mungu anamuona. Yaani bila hata kupepesa macho amenitamkia kabisa mbele za watu kwamba hanitaki mimi. Amesema hanihitaji kabisa mimi. Nikauliza sababu, anasema kwamba amependa tu mwenyewe kuachana na mimi, amenichoka. Kweli yule mwanaume sitakuja kumsamehe kabisa katika maisha yangu yote. Nimejiapiza kabisa, namchukia kweli kweli, yani Lina. Na kweli hii inashangaza sana braza. Pole sana Jackson, lakini bado sijajua ni mwanaume gani ambaye aliye naye sasa hivi. Ni Lameck Jacob. Yule kakake na Lucy ule. Alisema kwamba walisoma naye chuo kikuu pamoja, kwa hivyo ameona mwanachuo mwenzake ndio muhimu zaidi kuliko mimi. Kweli maisha yangu nilipanga mambo mengi sana pamoja na Lina. Nilipanga mengi sana, lakini yeye kwa mikono yake miwili ameamua kabisa kunikataa. Pole sana bro. Wewe cha msingi achana naye kwa sasa hivi. Yule mwanamke ni mshenzi sana yule. Yaani achana naye kabisa, yani wala asikusumbue tena. Wewe angalia mambo yako sasa hivi ya kazi. Okay, sawa, lakini nahitaji kwenda chumbani mara moja, akili yangu haiko sawa kwa sasa. Kichwa kinaniuma kweli kweli. Kunywa basi hata Panadol huenda kitapoa. Nitakunywa tu baadaye. Hata nikiamka wacha kwanza nipumzike. Jackson sasa moja kwa moja alielekea zake chumbani, alipunguza nguo na kuingia bafuni kuoga. Mara baada ya muda akarudi na kuvaa nguo nyingine na alikuwa anajiegesha kitandani. Kweli jambo lile la Lina lilikuwa linamuuma sana Jackson. Aliona isiwe kesi, huenda ndiyo njia ambayo alikuwa ameichagua. Basi alikaa hapo kwa dakika kadhaa na kisha usingizi pale pale ukamtawala na kulala kabisa. Kule sebuleni sasa Jacob alichukua simu yake na kumpigia Juliana. Halo Juliana, vipi? Unaendeleaje? Nashukuru Mungu mimi si jambo. Najua utakuwa umeshalala sasa hivi usiku. Ndio nilikuwa najiandaa kulala hapa. Okay sawa, lakini kuna jambo nilikuwa nahitaji nikwambie linahusu Lina pamoja na Jackson. Wamefanya kitu gani tena Lina na Jackson? Wameachana leo. Lina yule mwanamke ni mshenzi sana, yule sijawahi kabisa kuona. Yaani ananitesia kaka yangu. Alikuwa anajifanya kumpenda sana kaka yangu na kumbe alikuwa ni mjinga sana yule. Siwezi kabisa kuamini, sio ana mashetani gani. Unamjua Lameck eti? Ndio namjua. Lameck ndio demu wake Lina kwa sasa hivi. Yaani yule ni muhuni kweli kweli yule. Lina atakuja kujuta kabisa kumpenda yule kaka. Tukiwaacha hao sasa, kule kwa Lina na Lameck wakiwa wameshafika Magomeni, mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Lina, kwanza nimeshangaa sana, kumbe ulikuwa na mimba? Ndio Lameck, nina mimba. Hiyo mimba ni ya Jackson, si ndio? Ndio, ni ya Jackson.
Okay, sawa, inafikisha miezi mingapi sasa hivi? Ndio kwanza ina kama wiki 2 na siku chache hivi. Na kumbe basi sawa, weka pumzika nyumbani na tukifika tutawasiliana. Sawa. Lina aliagana na Lamek na Lamek aliondoka zake kurudi nyumbani kwao. Hatujajua kabisa ni kwa nini Lamek alikuwa ameuliza jambo la mimba ile ambayo alikuwa amepewa na Jackson. Lina alirudi ndani, wakati huo akiwa anafungua tu mlango, anakutana na viatu vya Jackson vikiwa na vya kwake pale nje. Viatu hivi Jackson alikuwa anatumia kama kwenda chooni, lakini ndio hivyo sasa wameshaachana. Vile viatu alivichukua na kisha kuviingiza ndani. Alifika na kisha kuviweka chini ya uvungu. Aliingia kabatini kwake na kisha kutoa nguo za Jackson zote na kuziweka pamoja, na huko alikuwa anaziweka kwenye begi na huko alikuwa anajisemea, yaani hizi nguo zako zote hazifiki kesho kutwa hizi. Mtakuwa nimeshazitoa kabisa humo ndani, sihitaji kuziona mimi na wewe tumeshaachana. Ghafla pale pale alianza kujisikia chefuchefu Lina na hali yake ile ya ujauzito. Aliwahi beseni na kisha kuanza kutapika sana. Mara baada ya hapo alisafisha ile beseni na kurudi zake chumbani. Mara meseji iliingia kwenye simu yake Lina na mtumaji alikuwa ni Lamek. Lina, kama kweli wewe unanipenda mimi kweli kweli, basi nataka unithibitishie kwamba humpende kabisa Jackson. Kwa hivyo mimba yake nataka uitoe kabla mtoto hajakuwa mkubwa. Lina kusoma ile meseji pale pale akampigia Lamek. Halo Lina, vipi? Lamek, hapana kabisa, nimesoma ujumbe wako lakini mimi siwezi kabisa kumuua mtoto wangu. Lakini hiyo ni damu ya Jackson Lina, na kama unavyosema kwamba Jackson humpendi tena, basi nataka hiyo mimba yake uweze kuitoa pia, ili kusudi na mimi ambaye ni mpenzi wako kwa sasa niweze kuingiza kiumbe changu kwenye tumbo lako. Kama kweli unanipenda mimi, basi nataka ufanye hivyo ninavyokuambia. Nataka mimi ndio nizae na wewe, na huyo mtoto asiweze kubaki tumboni mwako. Umekubaliana na mimi? Kusema kweli siwezi kabisa kumuua mtoto wangu Lamek. Mimi ni kweli kabisa nimeachana na Jackson, lakini mtoto wangu nampenda sana. Nimewahi kusikia mengi sana kuhusu madhara ya kutoa mimba. Lina mpenzi, bwana, kuna njia nzuri tu ya kutumia kutoa mimba na wala huwezi kabisa kupata madhara yoyote. Wewe itoe tu hiyo mimba please. Nataka mimi ndio niwe baba wa mtoto wangu mwenyewe. Siwezi kusubiria mpaka huyo mtoto wa Jackson afikishe miezi 9 halafu mzae waanze kumlea. Kama kweli unanipenda mimi, basi nasubiri jibu kutoka kwako siku ya kesho. Lameki mara baada ya kuzungumzia vile alikata simu na Lina alikuwa na mawazo sana ataanzaje kumuua mtoto wake tumboni. Hatimaye sasa kwa usiku ule wote ikiwa imeshafika saa 8 usiku kule kwa Jackson sasa naye alishtuka usingizini. Kichwa bado kilikuwa kinamgonga kweli kweli. Aliona kwanza anywe dawa kuweza kutoa yale maumivu ya kichwa, na huko alikuwa anachukua simu yake akaangalia saa, alikuta ilikuwa ni saa 8 kasoro, na huko kuna meseji ilikuwa imeingia kwenye simu yake. Kufungua na kuta Lina alikuwa ndio ametuma meseji ile. Aliona ifuta ile meseji tena bila hata kusoma, lakini kabla hajafuta akaona kwanza asome kilichokuwa kimeandikwa kilikuwa ni kitu gani. Nakumbuka kule hotelini maneno aliyoniambia, na tena ukaba kabisa ukiwa unashika na tumbo langu alipokaa mtoto wako. Labda nikwambie tu jambo moja, usidhani labda pengine nimekutafuta huu usiku wetu na kuombe msamaha kwa nilichofanya. Usitegemee kabisa. Nimekutumia hii message, nataka nikwambie hivi. Hii mimba yako naenda kuitoa, sawa? Mimba hii naenda kuitoa. Sitakuwa na shida na huduma zako wala kumwambia mtu. Sitakuwa na shida na huduma zako wala kumwambia mtu eti akwambie kuhusu huduma ya mtoto. Umenielewa vizuri? Jackson kusoma ile message kwanza alichanganyikiwa kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa anampenda mtoto wake, eti leo hii Lina anaenda kutoa mimba yake. Kwa yeye hakutamani kabisa kusikia sauti ya Lina, maana kama ni message anaona kama vile inamchelewesha. Aliona kwanza ampigie Lina pale pale, maana huku alikofika sasa ilikuwa ni sipo kabisa. Lina kuona Jackson anapiga alipokea simu ile. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani lakini Lina? Hivi Lina umekuwa ni mshenzi sana ghafla namna hii, kitu gani ambacho kimekupata? Naona sasa unataka kunipanda kichwani, si ndio manake? Unataka kumuua mtoto wangu mimi kwa sababu gani? Lina, hiyo ni damu yangu mimi. Kama wewe hujui maumivu ya mtoto basi mimi najua, na ndio maana nimekubali yote. Kama ni huduma ya mtoto basi mimi nitatoa. Na kuomba sana huo ujinga wako wa kutaka kuniulia mwanangu uache mara moja. Huyo mtoto hana hatia yoyote ile. Hivyo ni mzima kabisa kweli? Lina, usitaki kunikera na usitaki kunifanya nizidi kukuchukia katika maisha yangu yote. Mimba sihitaji kabisa utoe. Utake usitake, mimi mimba nitatoa. We kama nani wa kunizuia mimba yangu mimi nisitoe? Huyo ni mtoto wangu Lina. Kama shida ni kwamba hutaki kumlea huyo mtoto na kuomba Sana sana mlee miezi 9 tu tumboni mwako huyo mtoto. Siku utakayojifungua tu basi utanikabidhi huyo mtoto. Na kama shida ni kulelewa na baba yake nitamlea mwenyewe. Na tena bila malezi ya mama yake ambaye ni mshenzi na asiyejitambua kabisa. Hauna aibu hata kidogo Lina. Mimi nazidi kukuchukia Lina, hujui tu. Na ukitoa hiyo mimba na kuhakikisha kwamba nakufunga kwa kuniulia mtoto wangu. Na tena nakustaki kabisa wewe. Nadhani umenielewa vizuri wa mwanamke. Yaani ukijaribu tu hata kuniulia mtoto wangu na kuhakikisha Lina nakufunga. Jackson kwa hasira alikata simu yake na kualikuwa anachukua simu yake na kumtumia message Lina muda ule ule. Kweli wewe mwanamke, siwezi kabisa kuamini kama umebadilika namna hii. Hivi Lina, kweli unafikiria kabisa mawazo ya kutaka kumuua mtoto wangu mimi? Lina, bado nakutafakari kabisa mpaka sasa hivi, lakini sikupatii majibu yoyote ile. Ukweli nakuchukia sana wewe mwanamke. Nazidi kukuchukia tena sana. Naomba usiniulie mtoto wangu Lina. Bado namhitaji sana mtoto wangu mimi, japo kwa mimi na wewe itabaki kuwa historia. Lakini mtoto wangu hana hatia yoyote. Namhitaji mtoto wangu na sitokuja kukusamehe tena. Natumaini mtoto wangu hautamuua. Mara baada ya Jackson kutuma hiyo message, akaweka simu yake pembeni na kisha kulala. Hatimaye sasa mwezi mmoja kupita mara baada ya Jackson kuachana kabisa na Lina na kila mtu akawa na maisha yake, na Lina alikuwa bado yupo na Lamek tu. Walikuwa wanaendelea tu na mahusiano yao. Hatukujua kabisa bado kama ile mimba Lina alikuwa ameitoa ama vipi, lakini tutakuja kujua tu huko mbeleni. Mama yao na Jackson pamoja na Jacob sasa safari yake ya kurudi kutoka kwenye masuala yake ya kikazi. Hatimaye siku hiyo aliweza kuwasili Tanzania. Jackson pamoja na mdogo wake Jacob mara baada ya kupata taarifa ile kwamba mama yao alikuwa anarudi, walifurahia kweli kweli, na kwa pamoja waliungana kwenda kumpokea mama huyo huko uwanja wa ndege. Mama yao aliamua kuja na ndege mara baada ya kutoka mkoani ambako alikuwa anahitaji kufika salama. Jackson pamoja na Jacob waliweza kuonana na mama yao, lakini jambo lililokuwa limewashangaza ni mara baada ya kumuona mama yao akiwa hajaja peke yake. Alikuwa amekuja na msichana ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mrembo na mzuri kwa sura na hata umbo lake pia. Jackson pamoja na Jacob hawakumtambua kabisa huyu dada alikuwa ni nani. Waliingia ndani ya gari na safari ya kwenda nyumbani ilianza. Hatimaye mara baada ya mwendo ule walifika nyumbani kwao. Mama Jackson alimkaribisha dada huyo mpaka sebuleni na huku alikuwa anaungana na Jackson pamoja na Jacob. Mama, vipi habari za safari kwanza? Za safari ni nzuri tu, natumaini wanangu mlikaa vizuri kabisa hapa nyumbani. Ndiyo mama, na tulikumisi kweli kweli. Jamani wanangu, lakini msijali, tayari nimesharudi na natumaini mtakuwa mnajiuliza sana huyu dada ni nani? Anaitwa nani? Ametokea wapi? Huyu dada anaitwa Doreen. Ametokea mkoa wa Tanga. Amekuja kukaa kwenye nyumba hii kama dada wa kazi, na kuanzia sasa atakuwa anakaa humo ndani na atakuwa anasaidia kazi za hapa ndani. Kwa hivyo naombeni mkaribishe vizuri kwa wema na mumheshimu pia kama dada yenu. Ni kama dada kwenu, sawa? Haya Doreen, karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu na hawa ni vijana wangu wawili, ni mapacha. Usione wanafanana sana. Kama ukitaka kumjua huyu ni Jackson, basi angalia kwenye sikio. Kuna alama fulani ya kidoti cheusi kwenye sikio lake. Alama hiyo anayo Jackson peke yake, lakini Jacob hana hiyo alama. Hakuna aliyeweza kutambua kama watoto wangu wanatambulika vipi. Lakini kwa kuwa wewe utakaa ndani ya nyumba hii na hutaki kabisa kujichanganya, basi nikaona nikuonyeshe namna ambavyo utaweza kuwatambua hawa wawili. Haya, twende sasa nikuonyeshe chumba chako, na mara baada ya hapo sasa uoge ule. Jackson ndio chakula hakijapikwa eh? Sasa ule dada ilibidi naye azungumze. Hamna shida mama, mimi nionyesheni tu jikoni ni wapi niweze kupika. Lakini si utakuwa kuchoka sana na safari eh? Usijali kabisa mama, sijachoka kivo sana, nitapika tu kwa sababu hii ndio kazi ambayo imenileta hapa mjini. Basi Doreen mara baada ya kukaribishwa chumba chake, kwa sasa atakuwa anatumia chumba hicho. Alikoga na kisha mara baada ya hapo alitoka chumbani humo kuelekea jikoni kuandaa chakula. Ikiwa tayari saa 2 usiku, mara baada ya kupata chakula kwa pamoja, Doreen ilibidi sasa akawaage kwamba alikuwa anahitaji kwenda kupumzika. Aliondoka zake na kuacha mama na watoto wake pale pale. Na vijana wangu, kampuni nasemaje? Natumaini mmeziendesha vizuri sana kampuni zenu. Ndio mama, zinaendelea vizuri kabisa. Lakini nashangaa sana, mbona tangu nirudi naona watoto wangu kama mna ukaribu mzuri kwa sasa eh? Au ndio tayari mshaweka maelewano yenu vizuri? Yaani mama, wala usijali kabisa kuhusu hilo. Kuanzia sasa mimi na Jackson tuko na maelewano mazuri kabisa. Nafurahi sana kuona kwamba leo hii mko na maelewano mazuri. Haya, ngojeni sasa mimi nikapumzike basi.
Mama huyo aliinuka zake na kuelekea zake chumbani. Hata Jacob naye sasa alimwaga Jackson kwamba alikuwa anaenda zake chumbani. Pale sebuleni alibaki Jackson mwenyewe tu. Jackson akiwa amekaa zake pale sebuleni, alifika Dorini yule dada wa kazi. Alikuwa anaonekana kufika mpaka pale alipo Jackson, na alikuwa anakumbuka kwamba ukitaka kujua alama ya mapacha hawa angalia masikioni tu. Ukiona kuna alama nyeusi basi huyo ni Jackson. Dorini kuangalia alama kweli aligundua kwamba huyo alikuwa ni Jackson. Samahani kaka Jackson, nilikuwa naomba uniazime chaji yako ya simu, simu yangu imezima chaji. Sawa, ni chaji ya smartphone ambayo mimi niko nayo. Hapana, simu yangu haingii chaji hiyo. Nilikuwa nataka ile chaji nyingine yenye pini nene za simu ya button. Oh, samahani sana Dorini, mimi hiyo chaji sina. Na Jacob je, hatakuwa nayo? Jacob naye na uhakika kwamba hana. Anayo kama ya kwangu tu. Basi sawa, mwacha mimi niende. Okay, sawa. Dorini moja kwa moja akarudi chumbani mwake. Jackson naye akiwa amekaa pale pale kwa muda sebuleni, hatimaye akaanza kuhisi kulala. Naye alienda zake kulala usiku ule. Usiku ule ulipita na asubuhi na mapema kwa Dorini aliamka zake mapema kwa ajili ya kuanza kazi za ndani. Kazi hiyo ndiyo kazi ambayo ilikuwa imemleta nyumbani hapo. Hakutaka kabisa kuwa mzembe kwenye kazi zake. Alianza usafi wa nyumba nzima na huku alikuwa anapiga na deki sehemu zote. Siku hiyo ilikuwa ni weekendi na kazi ilikuwa hamna siku hiyo kwa Jackson. Hata kama alikuwa haendi kazini, alikuwa akiwahi kuamka kufanya kazi ya ndani, lakini alikumbuka kwamba kulikuwa na mfanyakazi amekuja. Jackson aliingia zake bafuni na kisha kuoga. Mara baada ya hapo alivaa nguo zake akionyesha kwamba alikuwa anahitaji kuondoka, lakini ghafla meseji iliingia kwenye simu yake. Kufungua kuweza kuangalia ni nani aliyekuwa ametuma meseji, aligundua kwamba alikuwa ni Lina. Habari. Nataka nikupatie habari kwamba nilishafanya maamuzi ya kutotoa mimba. Mimba ninayo mpaka leo na ninaelea bado mpaka leo, lakini sio kwamba labda nilishindwa kuitoa hii mimba, lakini ni kutokana tu na vitisho ambavyo ilinipatia kwamba utanifunga kama nikitoa hii mimba. Nashukuru sana, naendelea vizuri mimi na Lameck, na amekubali kabisa kuwa na mimi, lakini nataka nikupatie habari kwamba mtoto huyu kuanzia sasa wewe sio baba yake. Baba wa huyu mtoto ni Lameck, na hata ikitokea kazaliwa basi baba atakuwa ni Lameck tu na sio wewe. Jackson kusoma ile meseji kwanza alishikwa na hasira kweli kweli. Pale pale akampigia Lina simu. Unasemaje? Kwani hujaona meseji yangu nilokutumia hapo? Naomba nisikilize kwa makini Lina. Mimi hiyo ni damu yangu mimi. Hauwezi kuigawa kwa mwanaume mwingine yeyote ambaye sio baba yake. We mwanamke, kwa nini unanichosha namna hiyo? Lakini Lina, unajua kwamba tuheshimiane. Yaani unazidi kunifanya nikuchukia katika maisha yangu mimi. Mimi nilikwambia mtoto wangu simtaki kwani? Kuna siku nishakwambia hiyo mimba sitaki mimi? Lina, huyo mtoto ni wangu mimi, huwezi kumpatia jina la baba yake ambaye sio kabisa. Mimi ndiyo baba wa huyo mtoto. Wakati huo wote Dorini yule dada wa kazi akiwa pale mlangoni alikuwa anahitaji kumuita Jackson aweze kumwambia kwamba chai tayari. Sasa mara baada ya kuona Jackson alikuwa anazungumza na simu na alikuwa analalamika sana, na mabishano yote Dorini alikuwa anayasikia vizuri kabisa. Kule kwa Jackson alikata simu mara baada ya kuona kwamba sasa Lina alikuwa anataka kumpanda kichwani. Aliweka simu yake mfukoni na huku alikuwa anachukua funguo ya gari alikuwa anahitaji kutoka muda ule. Akiwa anafungua mlango anakutana uso kwa uso na Dorini mlangoni. Oh, kumbe ulikuwa hapa mlangoni. Habari za asubuhi. Salama tu, lakini nilikuwa ninakuja kukuambia kwamba chai tayari. Tayari wengine nimeshawaambia. Hapana, mimi chai sitakunywa leo, kuna sababu nataka niende mara moja. Na chai pia nitakunywa huko huko. Jackson pale pale alianza kuondoka na alikuwa anaingiza mkono wake kuitoa simu yake, mara kaangusha wallet yake bila kujua. Kwa Dorini yeye aliona kabisa kama Jackson alikuwa ameangusha ile wallet. Samahani Jackson, lakini umeangusha wallet yako. Dorini alifuata ile wallet na kisha kumpatia Jackson. Da, nina mambo mengi kusema kweli, yananiumiza sana mpaka najisahau kama ninaangusha wallet. Na kuona kabisa haupo sawa kabisa. Vipi, kuna tatizo lolote ambalo linakutatiza? Jackson alipotaka kumjibu Dorini, mara mlango wa chumba cha mamake ulifunguliwa na mama huyu alitoka. Ushamka kijana wangu, unatoka mbona na kuona na funguo ya gari? Ndio mama, natoka mara moja. Lakini chai si tayari mwanangu, kunywa kwanza ndipo uondoke. Nimeshamwambia dada Dorini kwamba nitakunywa huko huko ambako naelekea. Lakini Dorini si amepika chai ya wote, kwa nini usinywe? Kwa kuwa mama yake alikuwa amemsihi sana, akaona bora anywe chai ndipo aondoke zake.
Familia nzima walikaa mezani pale, na kwa Doreen yeye alienda zake jikoni kunywa chai huko. Ikiwa imeshafika saa 4 asubuhi, Jackson aliona waage kwamba alikuwa anatoka. Jackson, ngoja kwanza. Nataka umpeleke Doreen sokoni, na ukimfikisha huko sokoni wewe nenda kwenye mambo yako. Nilikuwa nataka niende naye mimi, lakini ndio hivyo nina kazi. Jackson aliona akubali tu aende na Doreen huko sokoni. Wakati anatoka, Doreen alitoka jikoni na kikapu. Haya Doreen, chukua pesa hii hapa ya vitu vya kununulia. Mama, acha tu hiyo pesa, kana yote nitapatia mimi pesa ya kununulia vitu. Basi Jackson pamoja na Doreen walitoka ndani humo kuelekea kupanda gari. Kwa Doreen yeye aliamua kukaa zake siti ya nyuma tu. Na mara baada ya hapo Jackson aliwasha gari na kisha waliondoka. Basi safari ile iliendelea na huku kila mtu alikuwa kimya tu kwa mwenzake. Jackson yeye muda ule ule akachukua simu yake na kumpigia mkurugenzi wa kampuni kule ambako ndiyo kampuni ya Jacobo iliko. Halo mkurugenzi, vipi? Naam, halo Jackson. Shikamoo. Marhaba, niambie. Bwana mkurugenzi, mimi nimekupigia simu hapa, kuna jambo moja nataka nikueleze ili uweze kujua. Nadhani yule msichana Lina unamfahamu vizuri, yule ambaye alikuwa ni mwanamke wangu yule. Lakini kwa sasa nimeshaachana naye, kwa sasa ana mahusiano na kijana wako ambaye ni Lameck. Na ndio ni wapenzi kwa sasa hivi. Lakini kitu kimoja tu ambacho mimi nakuomba mkurugenzi, mimi sijali kabisa kuhusu mahusiano yao. Ninachojali mimi kwa sasa ni kuhusu mtoto wangu tu ambaye yuko tumboni kwa Lina. Nakuomba sana mkurugenzi, sihitaji kijana wako aandikishe jina lake kwa mtoto wangu mimi atakapozaliwa. Mimi ndio baba wa yule mtoto. Nilikuwa nakuomba hilo tu mzee wangu. Sawa, nimekuelewa. Nitalishughulikia hilo jambo. Basi Jackson alikata simu kwa Doreen, yeye alibaki tu akiwa anashangilia mandhari ya nje. Lakini kama ni yale maelezo kwenye simu aliweza kuyasikia vizuri, ndipo sasa alijua kwamba kumbe kile ambacho kilikuwa kinampatia mawazo ilikuwa ni jambo hilo tu. Kwa kuwa hahusiki aliona kwamba siongee chochote kile. Hatimaye walifika sokoni na Jackson alitoa kiasi cha pesa na kumkabidhi Doreen. Naya, mimi nakwenda. Sawa, lakini utakapomaliza kununua vitu hakikisha unachukua taksi kurudisha nyumbani, sawa? Kwani wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam? Niliwahi kuja kama mara mbili tu, lakini huko sijawahi kufika sokoni. Lakini si utaweza kwenda mwenyewe? Ndio, nitaweza. Ngoja tuongozane wote nikutembeze tembeze ununue vitu, mara baada ya hapo nitakukodishia taksi ya kufikisha nyumbani. Kwa Doreen alikubali. Mara baada ya hapo sasa walishuka wote na wakaingia ndani ya soko hilo. Siku hiyo Jackson alipoteza muda mwingi kumtembeza Doreen ndani ya soko hilo. Doreen alinunua vitu na huku alikuwa anaenda kila sehemu. Mara baada ya kununua vitu alitoka sokoni hapo na Jackson alimpeleka Doreen kwenye taksi na Doreen aliondoka kurudi nyumbani. Jackson akarudi kwenye gari yake na kuondoka kule kwa mkurugenzi. Sasa mara baada ya kuambiwa vile na Jackson alimuita Lameck. Hivi mpaka we mwanangu na tabia za kishenzi kama mdogo wako Lucy? Nimefanya kitu gani tena baba? Kwa nini umeenda kuchukua mwanamke wa Jackson na kumfanya wa kwako? Ulikuwa hujui kama yule ndiye mwanamke wa Jackson? Nilikuwa najua sana tu mzee. Lakini sasa yule mwanamke amenipenda yeye mwenyewe, mimi sasa nikifanyaje baba? Mimi kumtongoza tu siku moja tu eti amenikubali. Inaonekana kabisa kwamba ana msimamo yule mwanamke. Simtaki hata kidogo kwa sasa. Kama aliweza kudanganywa na maneno yangu mimi na kumwacha Jackson, ipo siku atatokea mwingine atamdanganya na ataniacha mimi. Kwa hivyo mimi napoteza naye muda tu mzee, simtaki wala nini. Na hivi leo nataka nimweke wazi kabisa kwamba mimi na yeye basi. Ale mimba yake kwa sasa siwezi kabisa kulea mizigo miwili. Mtoto mwenye si wa kwangu mimi. Lameck mara baada ya kuzungumza vile alienda zake ndani, alichukua simu na kumpigia Lina pale pale. Hello Lina. Niambie Lameck mpenzi wangu. Sikiliza Lina. Nataka mimi na wewe tuonane sasa hivi, nina jambo kubwa nataka nikwambie. Jambo gani tena mpenzi? Nikishaonana na wewe ndio utajua ni jambo gani. Kwa hivyo nitoke sasa hivi ama? Ndio, tukutane kwenye ile ile hoteli ya siku zote. Sawa basi, ngoja nijiandae nitoke sasa hivi. Maskini wewe Lina, bila kujua kwamba hicho ambacho alikuwa anaitiwa ni kitu ambacho kitamuumiza sana. Mara baada ya muda alitoka zake na kuelekea stendi. Kuhusu gari, kwa sasa ndiyo yupo katika harakati za kujifunza kuendesha gari. Akishajua tu anaanza kutembeza gari lake mwenyewe. Na kuhusu nyumba, kwa sasa ndiyo yupo katika harakati za kununua mahitaji ya nyumbani kwake, maana nyumba ile aliyokuwa amepewa ilikuwa ni kubwa na ilikuwa inahitaji vifaa vingi vya kukamilisha nyumba hiyo. Na kisha kamilisha, basi ataenda kwenye nyumba yake Kwa sasa bado alikuwa anakaa pale pale Magomeni ambako alikuwa amepanga. Basi mara baada ya kufika stendi alichukua daladala iweze kumfikisha hotelini pale. Mara baada ya saa kadhaa alifika tayari kwenye ile hoteli. Wakati ule Lameck yeye alikuwa wa kwanza kabisa kufika pale na alikuwa yupo anapata kinywaji baridi pale. Basi Lina yeye si anaona yule alikuwa ni mpenzi wake, alifika na kisha kumkisi shavuni. Hajui tu kama leo anaenda kutemwa live kabisa bila chenga. Lameck mpenzi, na kusikiliza ulichonitia. Kwanza agiza chakula ule kabisa. Agiza chakula ule, mara baada ya hapo ndio tuzungumze. Mara baada ya Lina kuagiza chakula sasa Lameck alianza kutiririka kile ambacho kilikuwepo katika moyo wake. Lina, mimi nimeona kuanzia sasa utanisame kwanza kukwambia maneno kama haya. Lakini kiukweli sihitaji kuwa mwongo kabisa juu yako. Kiukweli mimi wala sikuwahi kabisa kukupenda hata kidogo. Zile zilikuwa ni triki zangu tu kuweza kukuangalia wewe kama unampenda kweli Jackson ama la. Lakini hapana, humpende kabisa Jackson. Kwanza wewe Lina hauna msimamo hata kidogo. Yaani kwa ile cheni ambayo nilikuvisha siku ile pale hotelini, na kwa lile kumbatio tu na busu langu na maneno kidogo tu yalikuchanganya kabisa akili zako, ukamwacha kabisa Jackson. Mbaya zaidi umemwacha mtu ambaye una ujauzito naye. Hivi kweli wewe mwanamke wa aina gani? Hata nikiwa na wewe basi na mimi unaweza kunifanyia hivyo hivyo kwa mwanaume mwingine. Siwezi kabisa kuwa na wewe, na kuanzia leo hii mimi na wewe basi naachana kabisa na wewe mazima. Siwezi kuwa na mwanamke asiyejiheshimu hata kidogo. Kwanza hata mdogo wangu Lucy ulimuumiza sana wewe. Ukamwona mdogo wangu anampenda sana Jackson, alijaribu sana bahati yake kuwa na Jackson lakini akashindwa. Siwezi kabisa kuwa na wewe na wala sikukupenda. Kwa hivyo basi, kwa huduma ya mwisho kutoka kwangu, chakula hiki ndio cha mwisho kabisa kukilipia. Maliza usipe. Sitaki kubishana sana nawe kwa sababu umeyataka mwenyewe, mpumbavu kabisa wewe mwanamke. Lina sasa maneno haya hakuamini kabisa kama Lameck leo hii ndio alikuwa anazungumza maneno kama haya. Wakati ule Lameck alikuwa ameinuka na alikuwa anaondoka zake. Lina kwanza kuamini kabisa na haelewi kabisa nini cha kufanya muda ule. Aliinuka kwa hasira na alikuwa anafuata Lameck kule nje. Wakati ule Lameck alikuwa anafika ndani ya gari lake, alikuwa anahitaji kuondoka zake, lakini Lina alimfuata na kisha kumshika shati lake na alikuwa anamkwida Lameck lile shati pale pale. Lameck, hivi sasa ni maneno gani ambayo unaniambia mimi? Hivi umefikiria vipi mpaka ukaamua kunitamkia maneno machafu kama hayo mimi? Hivi unajua ni kiasi gani mimi naumia wewe kunikana kabisa kama hivi? Kwa nini unanifanyia mimi kama hivi Lameck? Kwanza achia shati langu Lina. Achia shati langu kabla sija kuvuruga sasa hivi, mwanamke mpumbavu kabisa wewe. We malaya tu Lina, hauna lolote. Na kingine kumbe unajua maumivu ya kusalitiwa na mtu unayempenda, si ndio manake? Labda nikukumbushe tu. Hivyo umesahau kile ambacho ulimfanyia Jackson pale hotelini mbele za watu? Tena ndani ya hii hii hoteli hapa. Ukamkana Jackson kwamba umtaki kabisa. Kwani na wewe ulikuwa hujui kama unamuumiza mwenzako baada ya kumkana kwamba umtaki? Na tena akiwa na kiumbe chake kwenye tumbo lako. Huku unajua kwamba hiyo inauma, ndio unakuja kujua leo. Achana na mimi bwana, mwanamke mshenzi kabisa, na tena na kuoja Lina, kaa mbali kabisa na mimi. Sikupendi, sikuhitaji na wala sikutaki kabisa kwenye maisha yangu. Hivi kwa nini Lina unadanganyika na mambo ya kijinga kabisa? Jackson anasikia maskini alikuwa anakupenda sana na kukujali. Alikuwa anafanya kila kitu ambacho anahitaji. Lakini wewe hukuwa tayari kuwa na msimamo wako kuhakikisha Jackson anakuamini kwa kila kitu. Mimi siwezi kuwa na wewe Lina. Utakuja kunisumbua sana. Sikutaki. Lakini sasa ni kwa nini ulishindwa kuniambia tangu mwanzo kusudi nijue Lameck? Kwa nini hukuniambia kwamba hunihitaji? Siwezi kukusamehe kwa hiki ambacho umekifanya kwangu. Kwa nini na mimi nilikwambia kwamba na shida na msamaha wako? Sina shida na msamaha wako kabisa Lina mimi. Lameck aliingia ndani ya gari lake na kisha kuondoka. Lina alibaki pale nje na alikuwa hajui kabisa afanye kitu gani. Mara machozi yalianza kumwagika pale pale jinsi moyo wake ulivyokuwa na muuma kuambiwa maneno kama yale na Lameck. Alisogea kwenye moja kati ya kipembe na kuanza kulia. Alilia pale sana Lina, yani kama ni kustahiki kuumia alikuwa anastahiki kabisa. Hata na yeye alikuwa anatakiwa ajifunze kwamba aliyomfanyia Jackson yalikuwa sio sahihi.
Wahenga kutoka Njombe kule walisema kwamba usiteme bigiji kwa kalanga za kuonjeshwa. Ni kweli bwana Lina sasa alianza kumkumbuka Jackson taratibu. Akili yake sasa ilianza kukumbuka kumbe kuna mwanaume mwenye kujali na kuthamini. Lina alikaa hapo sasa na kuanza kusema na nafsi yake tu. Kusema kweli najuta Lina mimi. Ni kweli kabisa nilikuwa ni mpumbavu sana kuchagua njia ambayo ilikuwa sio sahihi kwenye maisha yangu. Nimeshaanza kukukumbuka sana Jackson. Nimeshakukumbuka sana Jackson wangu. Naomba unisamehe sana kwa sababu nilikuwa sijui ambalo nilikuwa nafanya kwako. Lina unaambiwa maneno yalimtoka haswa. Yaani alikumbuka shuka na tayari kulikuwa kumeshapambazuka. Alikuwa haoni thamani ya shuka usiku kote, na sasa alikuwa anaona thamani ya shuka tayari kumeshakucha asubuhi. Amelala usiku wote bila kujifunika na kuja kujifunika na asubuhi tayari. Lina pale pale alichukua simu yake na kisha kutafuta namba ya Jackson. Wakati wa Jackson akiwa zake kwenye mambo yake ya kazi, anashangaa Lina alikuwa anampigia simu, na ilikuwa kawaida yake kabisa, yani yeye tangu waachane basi anatumaga message tu. Jackson kuona Lina alikuwa anampigia simu, alikata kwa hasira, maana alikuwa atamani kabisa kuzungumza naye. Lina alipiga kweli kweli simu kama mara tano, lakini bado Jackson aligoma kabisa kupokea simu yake. Lina kuona kwamba Jackson apokee simu, aliona kwamba tume message tu. Jackson mpenzi, kusema kweli nimekukumbuka sana. Ukweli najuta sana mimi kukufanyia vile. Sasa ndio naona umuhimu wako mume wangu. Nakuomba sana Jackson, pokea simu yako, nahitaji kuzungumza na wewe. Kwa sasa niko katika mawazo makubwa sana Jackson, na kuhitaji sana kwa sasa. Naomba rudi kwangu Jackson. Ni mshangao usiokuwa na kifani. Jackson aliposoma meseji ile alishikwa na hasira kweli kweli pale pale, na alikuwa anajiuliza kwani huyu si ndio Lina ambaye alimkana siku ile mbele za watu kwamba hamtaki? Eti leo hii ameandika meseji kama hiyo kumtumia kutaka kurudiana naye? Yaani asimtania kabisa Jackson. Wanawake wa namna hii ni kuwakomesha kabisa. Jackson alichokifanya ilikuwa ni kufuta ile meseji. Mara baada ya kuifuta ile meseji aliblock kabisa nambari yake Lina. Hakutaka kabisa shobo na huyu mwanamke. Alikuwa amejifanya kuringa akidhani kwamba mwanamke mzuri yuko yeye peke yake. Wakati hadi Njombe kwa kina Felix Mwenda kule wanawake wazuri wamejaa kibao. Lina kuona kwamba Jackson alikuwa hajamjibu kitu, akaona apige tena simu. Sasa kupiga tu simu anaambiwa kwamba inatumika. Piga tena wewe, anaambiwa kwamba simu inatumika tu. Akajua itakuwa pengine Jackson ameblock nambari yake. Pale pale kilio kilianza tena, maana sio kwa kuchanganyikiwa kama kule. Kweli Lina siku hiyo alijiona kwamba alikuwa ni mwanamke mjinga sana kuwahi kuzaliwa katika dunia. Alikuwa anajiona kwamba hana bahati kabisa. Kule kwa Jackson sasa muda ule alionekana kufika kwenye moja kati ya maduka ambayo alikuwa anauza chaji za simu. Kwa nini ameenda dukani bwana Jackson? Na tukikumbuka kwamba jana Doreen aliweza kumwomba Jackson chaja ya pini nene ya simu za batani, na Jackson alimwambia kwamba yeye hana. Ama ndo amekuja kumnunulia Doreen chaja nini? Jibu ni kweli kwamba amekuja dukani pale na alikuwa anauliza ile chaja ambayo inaingia simu ya Doreen. Mara baada ya kununua alitoka na kisha kuingia ndani ya gari lake. Basi akiwa njiani sasa kurudi kwao, mara baada ya kutoka kwenye mihangaiko yake, mara simu yake ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Angel, yule sekretari wake. Niambie Sister Angel. Safi tu, lakini nimekupigia simu hapa bosi, nilikuwa nataka nikwambie kitu. Lina amenipigia simu hapa, mara baada ya kunipigia simu ananiambia eti ni mzungumze na wewe uweze kumsamehe. Angel, yani katika maisha yangu yote namchukia sana. Namchukia sana Lina. Siwezi kumsikiliza yoyote na hatotokea mtu yoyote atakayeweza kunishawishi mimi niweze kumsamehe Lina. Simsamehi hata kidogo. Hivi Angel, si unajua fika kile ambacho alichonifanyia Lina? Alafu leo hii tena eti nimsamehe tu kijingajinga. Ameshauri na mimi ni bwega kabisa eh? Yaani ninakosea makusudi alafu mimi nimsamehe? Siwezi kabisa. Kwa Lina yeye unaambiwa sasa akaamua kwenda mpaka nyumbani kwa wake na Jackson. Doreen muda huo alikuwa jikoni, akasikia mlinzi alikuwa anazungumza na mtu nje. Akaona atoke kwanza kwenda kuangalia ni nani huyo mtu. Alipotoka Doreen anashangaa kuona mwanamke mbele yake akiwa na mjamzito. Hata kwa Lina hakuelewa kabisa huyu dada alikuwa ni nani na alikuwa ametokea wapi. Doreen aliona muulize atoke ustaarabu. Samahani dada, nikusaidie nini? Unaniuliza wewe kama nani? Kwa taarifa yako mimi ni mwenyeji hapa. Labda nikuulize wewe ni nani na unafanya kitu gani kwa hii nyumba?
Samahani dada, lakini ustaarabu ni bure. Mbona mimi nimekuuliza vizuri tu kwa sababu wewe ndio umenikuta hapa kwenye hii nyumba. Jackson yuko wapi? Nahitaji kuzungumza naye. Jackson hayupo. Najua fika Jackson yupo ndani. Naomba niitie. Kwanza nimekuuliza wewe nani? Doreen akiwa anataka kumjibu Lina, mara akasikia honi ya gari. Alikuwa ni Jackson akiwa anashuka kwenye gari yake, akashangaa kumuona Lina pale kwao akiwa na Doreen. Lina sasa mara baada ya kumuona kwa ile aibu aliyokuwa nayo, hakuacha kumfuata Jackson na huku alikuwa anamsogelea. Lakini Jackson kwa sasa hakutaka kabisa karibu na Lina, kwa vile mkwepa kusudi asimsogelee. Jackson, kweli ni wewe mpenzi wangu? Nimekukumbuka sana. Unafanya kitu gani hapa Lina? Nakuuliza kwa mara ya mwisho, unafanya kitu gani hapa Lina? Jackson, please naomba nipatie nafasi niweze kuzungumza na wewe. Uzungumze kitu gani? Uzungumze kitu gani na mimi Lina? Hivyo najua kwa sasa sitaki kabisa wala sitamani kuiona sura yako. Yaani sihitaji kabisa kukuona Lina, niseme ukweli tu. Naomba uondoke. Naomba uondoke kabisa. Kwanza najiuliza hapo nafanya kitu gani? Na tayari mimi nawe tumeshamalizana. Sina chochote ambacho nimebakiza kwako. Kwa hivyo naomba uondoke haraka kwenye maeneo haya na urudi huko ulikotoka. Unaambiwa Lina alimsogelea Jackson pale pale na huko alikuwa anaanza kumpigia magoti. Na huko alikuwa analia kweli kweli Lina. Jackson, na mimi ni binadamu, naomba niseme Jackson, ni kweli kabisa nimekosea sana. Niadhibu vile ambavyo unataka, lakini nakuomba uweze kurudiana na mimi. Hebu angalia hata hali yangu nilionayo kwa sasa, nina ujauzito wako Jackson. Wewe ndio baba wa mtoto huyu. Nitaenda wapi mimi bila uwepo wako? Kiukweli sikutegemea kabisa kama Lameki angenidanganya. Kwa sasa yote haiwezi kubadilisha kitu Lina. Hivyo umesahau kwamba ni maneno gani siku ile ulinitamkia tena mbele za watu pale hotelini? Ukasahau kabisa kwamba huyu ambaye unamtamkia maneno hayo ya shombo ni kiasi gani anakupenda na kukujali? Haukufikiria kabisa hayo maneno yameniumiza mimi kiasi gani? Ukajali maslahi yako tu Lina. Ukanidhalilisha mpaka mbele za watu kwamba unitaki. Alafu eti leo unanifuata na kuniambia kwamba nikusamehe kirahisi rahisi tu. Kweli kabisa Lina. Ushaniona mimi ni mpumbavu sana, si ndio manake? Acha kunikitia. Na tena sihitaji kabisa unikitie kwa action zako za uongo. Wewe mwanamke hauna huruma hata kidogo. Umeniumiza sana Lina, umeniumiza, na nilishawahi kukwambia kwamba ipo siku utakuja kujutia kwa ulichofanya. Sikuamini tena Lina. Na sio hivyo tu, bali sikuhitaji tena kwenye maisha yangu mimi. Wewe utabaki kuwa mama wa mtoto wangu tu, lakini kuendeleza mahusiano yetu mimi na wewe bado sijafikiria kabisa. Naomba inuka na urudi kwako. Lina pale pale chini alianza kulia zaidi mara baada ya Jackson kushindwa kabisa kumsamehe. Jackson, mimi ndio mwanamke wako wa kwanza kabisa kunipenda wewe. Na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza kabisa kuweza kuonja ladha ya penzi langu. Japo nilikusaliti ndio, na kile hilo, lakini jina lako na mapenzi yangu kama hayawezi kabisa kufutika, kama hayawezi kupotea kabisa. Bado nakuhitaji Jackson. Nimekumisi sana, wala sidanganyi. Nakupenda sana Jackson, na nitazidi kulilia upendo wako kwangu. Bado nitabaki kuwa Lina wako tu. Utakuja tu kunielewa siku moja, naamini. Jackson bila kusema kitu alifungua mlango wa geti na kisha kuingia na gari lake akiwa amemwacha Lina pale pale nje chini, na Doreen alikuwa bado amesimama. Lina pale ambapo alikuwa amekaa aliinuka na kuanza kuondoka zake. Aliita taksi iweze kumpeleka nyumbani kwake. Ndipo sasa Doreen naye aliporudi ndani na kuendelea tu na shughuli zake. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele na ilikuwa tayari saa 1 za usiku. Kule nyumbani kwa mkurugenzi sasa, Lameck akiwa amekaa zake pale sebuleni, mara alifika Lucy ambaye ni mdogo wake. Lameck, hivi kweli wewe una akili sawa sawa wewe? Kitu gani nimefanya tena? Hivi najua kabisa kwamba tangu mwanzo nilikuona kabisa kama umpendi Lina. Kwa nini uliamua kuwa na yule mwanamke na yule ni adui yangu mkubwa? Umeenda kumtongoza na mpaka sasa hivi hauna mahusiano naye. Kwa nini? Lakini ndio nilikuwa na mahusiano naye, lakini sio sasa hivi. Na wala sio kama nilikuwa nampenda sana Lina, hapana. Nilikuwa nakulipizia tu kisasi chako wewe kwa sababu amekuumiza sana yule mwanamke. Nilikwambia mimi na shida na kulipiziwa kisasi. Mimi sijakutuma kabisa uende kuekti unampenda Lina. Kwa sasa mimi siwezi kabisa kuforce kupendwa nisipopendeka. Nishakata tamaa kabisa muda sana kupendwa na Jackson. Jackson alishaamua kutokuwa na mimi. Ya nini sasa niendelee kumganda tu? Kama Siwezi tena kumbembeleza mtu, kama ni riziki yangu basi itakuja tu. Ninaheshimu maneno ya baba aliyoniambia. Amenishauri jambo la maana sana. Sasa wewe umeenda kuharibu mapenzi ya watu. Hayo umepata faida gani sasa? Ndio umenisaidia kupunguza maumivu yangu ambayo niko nayo. Hebu acha kufanya mambo ya kijinga bwana. Na tena sihitaji uingilie mambo yangu, kama ni vita vyangu wewe niachie mimi mwenyewe. Lucy mara baada ya kuzungumza vile aliamua kuondoka zake tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Na huu ni msimu wa pili of course, mara baada ya kumalizana na msimu wa kwanza.